Wakati watani wa jadi klabu ya Simba wapo sasa hivi kwa Mkapa pale, uwanja wameujaza wakisherekea siku yao, yani Simba Day. Umeona, kwa upande mwingine pale Jangwani watani wenzao Young Africans wenyewe wapo zao pale Jangwani wanapiga zao supu, na hii ni baada ya asubuhi ya leo kuamka na kufanya jogging kidogo pale mitaa ya Jangwani, na baada ya hapo wakaona sio kesi, kwa nini tusijoin hapa kwa ajili ya kupata zetu supu vizuri baada ya kufanya jogging. So mpaka sasa hivi wapo pale Jangwani wanapata zao supu kabisa ambayo iko fresh, umeona. So hawatani na wao wanasubiri siku yao ya kesho kwa ajili ya kusherekea Yanga Day kwa pamoja, siku ya mwananchi. Lakini kwa upande mwingine leo ni Simba Day. Wanalunyasi hawa wapo uwanjani wakisherekea. Burudani ni nyingi sana ziko pale, so wasanii mbalimbali wamekuwepo, wanaendelea kufanya performance mpaka sasa hivi, lakini pia michezo mbalimbali inaendelea na tunafahamu tayari kuna kikosi kimeandaliwa kwa ajili yao kwa ajili ya kucheza kwa siku yao, siku ya leo, siku ya Simba Day. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga wao kidogo bado wanaendelea kupiga zao super media kama hii. So kupitia page yao rasmi ya Instagram wao wameweza kushare baadhi ya picha zikionyesha wananchi wakiendelea kupata supu kama kawaida, umeona. Na picha hizo wamezisindikiza na caption moja matata sana inaitwa Supu Day, ndio habari ya mjini, umeona. So wenyewe wanaendelea kupiga supu huku watani wao wanaendelea kusherehekea siku yao ya Simba Day, si ndio? Haya ni mambo ya udambu udambu tu hapa ndani ya Kiswahili TV. So tutahakikisha kivyovyote vile utaweza kuyapata na tutakusogezea kwa ukaribu zaidi, si ndio? So endelea kustay na sisi, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya matukio yote ambayo yanaendelea pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Simba Day, lakini pia kuendelea kukupatia udambu udambu unaoendelea pale Jangwani siku ya Supu Day, wenyewe wanaita hivyo Supu Day, ni siku ya fulani hivi ya kunywa supu tu, umeona. So afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe yuko pale anaendelea kupiga zake supu na sufuria kubwa kama kawaida, ni supu na chapati mbili, umeona. So mambo yanaendelea pale kama kawaida na kama ilivyo ada, si ndio? So stay na Kiswahili TV kwa taarifa zote ambazo zitatoka hizo pande mbili, basi utazipata hapa ndani ya Kiswahili TV.